Leo niko na Issa Tambu. By the way, Issa Tambu ni mtu ambaye mwenye busara na hekima mara nyingi. Nilibahatika kufanya interview mara ya kwanza ila hatukuupload kwa sababu material ilikuwa yana sauti. Sasa leo naomba Mungu hiyo kheri kwanza mimi na yeye. Kaka, asalamu alaykum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kwema.
Alhamdulillah, shukuru Mungu.
Sawa. Hivi busara ni mtu anazaliwa nazo ama sometimes mapito dunia anamfundisha busara?
Kwani mimi na busara?
Kupitia interview ambazo tunazoziona, maneno yako kitole utani lakini yana kitu ndani na busara ndani yake.
Basi nadhani unajua kitu chochote mtu anakuwa nacho, tuseme si ni automatic mwenyewe tu alivyo. Lakini mimi nazungumza kawaida, yani vile nilivyo. Kwa hiyo ukiona watu wanatafsiri hivyo basi ujue ndio hivyo ilivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nataka nifahamu kuna vitu ambavyo sometimes watu wanapitia katika maisha yao, especially hata wasanii wakubwa nini, kwa sababu nafanya kazi na wasanii wengi sana hapa. Nje ya biashara ni washikaji zako. Nataka nifahamu mtu kama Diamond kwa ile ambayo analipitia katika maisha yake, mambo ya P Diddy na nini, watu kumfananisha na vitu vya ajabu ajabu, na mara kidogo tu kaingia katika tuzo kubwa. Mwamba mpaka sasa hivi hajaongea chochote kile. Lakini tumeona Burna Boy aliifunga watu polisi nini. Busara Diamond kukaa kimya ndio inavyopaswa ama anapaswa kujibu ili kuambia watu kama mimi kile kitu ambacho mnachonihusisha nacho sijakifanya?
Kwanza kukaa kimya ni jibu la mpumbavu eh? Na sio kila kitu kinahitaji ukizungumzie. Nasibu anafanya kazi nzuri hasa ya mziki, anajitahidi, anaitangaza nchi yetu, lakini ukiachana na mziki tu ni mtu ambaye ana familia na nini na nini. Kwa hiyo kuna vitu vingine havihitaji hata kuvijibu, kwa sababu vinakuwa havina sababu ya kuvijibu. Kwa sababu wanasemaga, narudia tena, kukaa kimya ni jibu la mpumbavu. Kwa hiyo mimi nadhani ni kitu ambacho hakina umuhimu wote ukikizungumzia. Ni kwanza kitu ambacho hakina mashiko, hakina. Kwa hiyo ukiona kitu hakina mashiko hakina sababu ya kuhitaji kijibiwe kitu chochote.
Kwa hiyo anapokaa kimya ni sawa?
Yeah. Ni safi sana, ndio inavyotakiwa. Sio kila kitu unaweza kukijibu, huwezi kukijibu chochote.
Sababu Burna Boy alimfunga mtu jela.
Sasa huwezi kumfananisha Burna Boy na Nasibu. Burna Boy ni mtu mwingine, Nasibu ni mtu mwingine. Ni kila mtu na mawazo yake namna gani yanapomfika majambo kuyakabili. Lakini pia ukumbuke hata kukaa kimya ni sehemu ya hata mafundisho ya dini yetu. Yeah.
Au ndo mjinga mpe cheo?
Yeah, unampa cheo tu mjinga.
Anajaa, alafu anaona yes, nimewin.
Yeah. Yeah.
Noma sana. Lakini hapo hapo tukazie. Unafikiri mafanikio waga yanakuja na maneno sana ukifanikiwa? Mimi naamini kuna watu uliokuwa unauza nao furniture zamani. Umetokea Mtwara by the way, si ndio? Masasi au nimekosea?
Ah, huko nilipita tu.
Lakini umekaa kufanya kazi.
Yeah, nimekaa kidogo Mtwara.
Naamini kuna watu ambao ulikuwa unapishana nao kwenye round na nini, wakimuona sasa hivi Issa anamiliki migari, anajenga nyumba, kuna namna huwa anasema mwamba, kuna sehemu mali zake amezichuma, si kwenye hustle hizi ambazo sisi tunazozipitia. Mafanikio waga yanakujaga na uzushi pia.
Kuna mafanikio kote maneno hayakose, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ni watu wa riziki, nawaambiaga mimi watu siku zote. Tunapambana sisi tunatafuta riziki, lakini kama Mwenyezi Mungu amekukadiria, kama yani kuna ile usema nasema kama Mwenyezi Mungu amesema yes, hakuna wa kusema no. Lakini pia Mwenyezi Mungu kama amesema no, hakuna wa kusema yes. Kwa hiyo unapofanikiwa maneno ni sehemu ya maisha tu. Kwa hiyo isikufanye ukakukatisha tamaa. Unashanifahamu eh? Isikufanye kukuvunja moyo. Tumia yale maneno yao wewe kusonga mbele zaidi na zaidi. Lakini mwisho wa siku hao wenye maneno kuna siku watakuja kukupa pongezi. Yeah.
Nimeuliza hiki kitu kwa sababu I remember kuna siku Diamond alifanyaga interviews. Baada ya kufanya hiyo interview, Diamond alisema laiti kichwa chake angempa mtu akivae asingetoboa. Kwa namna ambavyo anapopitia. Ni kweli nyinyi watu ambao mnafanya biashara sometimes mnakuwa mnapitia magumu, lakini mtu anaona tu unacheka Issa nini, anaona tajiri una hela nini.
Kwanza siku zote hamna kitu kigumu kama kuongoza vitu vyako vikakaa sawa. Ushanifahamu eh? Hamna kitu kigumu kama kuongoza kitu chako kikakaa sawa, hasa mambo ya fedha haya. Yanahitaji akili, yanahitaji elimu, yanahitaji yani utulie. Kwa hiyo hata mimi nikikwambia sana toa ile kichwa langu nikupe, utaona da huyu jamaa bwana anapata mateso sana. Watu wanakuwa na wewe unacheka tu, lakini ni kitu inahitaji utumie akili nyingi, utumie muda mwingi sana.
Jamani wa moto sana.
Sababu binafsi mimi najiongelea mimi. Mimi kula kwangu labda ni masaa mawili tu matatu. Umeona eh? Kwa hiyo mara nyingi mpaka saa 7 usiku saa 8 nipo, ndio muda ambao umetulia, unapata muda sasa wa kujibu message za watu pale, na jibu na jibu watu mpaka saa 8 usiku ndo kidogo umemalizana nazo. Ukilala saa 11 tayari ushaamka eh, kuna kufanya ibada hapo, kutoka hapo tena ndio mapambano yashaendelea. Utaanza masaiti na nini na nini, umeona eh, kwa umetumia masaa mawili au matatu tu kulala. Na ndivyo maisha yalivyo. Ukitaka Ukitaka maendeleo lazima ukubali kuteseka.
Koseka.
Kuteseka nini? Kufanya kazi. Umeelewa? Kwa hata Nasibu anavyosema ukimpa kichwa chako ni kweli. Nasibu akikupa kichwa chako utachanganyikiwa, waze Wasafi, waze mziki, waze nini. Kwa ni kitu kikubwa.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi sana.
Okay. Sawa, vizuri. Issa, wakati wewe labda unaoa, unataka kuingia katika ndoa, vitu gani ambavyo uliangalia kwa mke wako? Sina maana kuingia katika familia yako kuuliza, ila sifa gani ambazo uliangalia kwa shemeji yetu ama shangazi yetu ama mama yetu?
Sasa si unajua mimi ni Muislamu, sheria ya dini ina sisi uzuri dini yetu imetuelekeza kila kitu. Kwa sababu mwanamke anaolewa kwa mambo matatu, anaolewa kwa utajiri, anaolewa kwa dini, ushanifahamu, anaolewa na kwa uzuri wake, lakini pia hata kwa kabila lake, yani tuseme familia nzima. Kwa hiyo nadhani ukiangalia hivyo vitu vinne vitakufanya upate mwanamke mzuri sana ambaye hatakusumbua duniani, lakini pia utapata kheri hata huko unakokwenda. Kwa sababu mke unaenda kuongeza familia nyingine. Mke anahitaji upendo, anahitaji furaha. Umeshanifahamu? Zaidi ya furaha, mke anatakiwa upate awe rafiki yako. Umeelewa? Mke unataka apate awe ndugu yako. Mnaenda kutengeneza familia. Kwa hiyo ukimpata mtu mwenye, ukimpata mke sasa nisikilize, ukipata mke mwenye subra, mwenye uvumilivu, mwenye kujali, umeshanielewa, mwenye hofu na Mwenyezi Mungu, utakuwa umepata mtu mzuri sana. Ili la uzuri liweke la mwisho sana. Yaani uzuri sasa liweke la mwisho sana. Usilibebe sana la kwanza kwa sababu mzuri. Sababu uzuri unaweza ukaisha, lakini pia anaweza akawa mzuri lakini ana tabia mbaya. Ushanifahamu? Kwa hiyo uzuri wake utamfanya aingie haraka kwenye ndoa, lakini tabia yake itamfanya haraka arudi nyumbani.
Okay.
Sio, umenielewa hapo? Au nirudie?
Nakuelewa. Ah, nimekuelewa.
Umenielewa?
Definitely, yeah.
Kwa umeona kitu kimuhimu ni kitu gani? Usiangalie uzuri, muangalie mwanamke tabia yake nini, je, unapokutana na watu wako wengine anawatreat vipi? Wewe mwenyewe kama mme, anakutreat vipi yule mke? Basi baada ya hapo unaweza kufunga naye ndoa. Lakini mwisho wa siku ndoa inahitaji uvumilivu, kwa sababu hawezi tu muda wote akawa mtu mzuri. Kuna kugombana, kuna kuhitilafiana, mwisho wa siku mnasameheana na mnafikia mwisho mzuri.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nimekuuliza hili kwa sababu kuna msanii Rajabu Harmonize. Watu wengi walikuwa wanafahamu sifa zake, alikuwa anaangalia Big Nyash, lakini this time mwenyewe amepost akasema na mimi masuala ya Big Nyash tena sitaki. Design kama kigezo ambacho alikuwa anakiangalia cha umbile kimemkwamisha mara nyingi sana, inaonekana mwamba kiasi kwamba na sasa hivi sasa akarealize kwamba oya, muonekano sio kila kitu katika mahusiano.
Sasa unajua kila mtu anakuwa na mapendekezo ya moyo. Mimi nimekutajia kwa mujibu wa dini ya Kiislamu ya kwangu mimi. Lakini mwisho wa siku Harmonize ni Muislamu, akifuata dini yake anavyotaka, atapata mwanamke mzuri na mwisho wa siku afunge naye ndoa, afuate sheria ya dini anavyosema. Afunga naye ndoa, watatenga familia vizuri na wataishi kwa kupendana na kwa kuhurumiana.
Asipoangalia Big Nyash.
Hiyo sasa ni mapendekezo yake. Sababu mwisho wa siku lazima mchague mwanamke ambaye nafsi yako imempenda. Yeah.
Lakini kwenye kigezo cha dini si uzuri pia upo.
Yeah, upo. Unaolewa, nimekwambia mwanamke anaolewa kwa mambo kama matatu au manne. Alafu uzuri nao upo.
Lakini kigezo cha uzuri akikuwekwa sana. Mtume akikusisitiza, ila
Kipo, nikakiweka akasema uzuri, fedha, dini na koo zake. Umeshanifahamu? Kwa hiyo dini na ndio maana nakwambia ukimpata mwanamke mwenye dini atakuwa na hofu na Mwenyezi Mungu, atakuwa na hofu na kila kitu, atajua thamani ya wewe mme wake.
dini ilisisitizwa sana.
Umenielewa eh? Yeah.
Sawa. Issa, wewe ushakuwa maarufu tayari, kila mtu anakufahamu. Tabia ya watu kutafuta attention kwenye misiba ya watu uwe na kukata kabisa, kwa sababu tunaona watu sometimes wanatafutaga upepo, utasikia mimi mjomba wake, mimi ndugu yake. Hii imekaaje Issa? Haitakiwi kabisa katika masuala ya kidini na nini.
Unajua tunakosea. Mawaidha ni kifo ni mawaidha. Ushanifahamu eh? Kifo ni mawaidha. Mfano dada yetu Dida amefariki juzi tu. Jiulize wewe ni nani umebakia. Dida alikuwa ni nani na wewe ni nani? Leo hii dada yetu tumeshamzika, tumekaribia, pengine tumekaribia hata kumsahau. Umeshanifahamu? Wewe umebakia mzima wa afya. Jiulize Dida yeye amemkosea nini Mwenyezi Mungu na wewe umempa nini Mwenyezi Mungu? Wewe umebaki amekufa. Kwa hiyo inabakia ni ibra ni kwamba kullu nafsi zalikatul mauti. Yaani hata wewe utakufa, Dida ametangulia. Kwa hiyo hii safari ya watu wote kinachotakiwa ni kwamba tu Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema, lakini sio tu mwisho mwema, mwisho ule ambao sasa sisi wenyewe tutabaki kuitengeneza akhira kwa mikono yetu, yani kuitengeneza kesho yetu kwa mikono yetu sisi wenyewe. Kwa mwisho wa siku kifo ni mawaidha kwamba Unaona da leo dadangu amefariki, mimi nitakuja kesho, kitafuatia ni mimi. Umeshanifahamu? Kwa hiyo kifo kinakuwa ni mawaidha. Haya mambo mengine yanayotolewa ni mitandao ya kwenye misiba ni nini, ile watu ambao unajua wameshazoea tu kuwa na tabia mbaya, wanaenda pale wanapiga, haifai kwenye dini ile kufika wanapiga mambo sijui mpira nani kacheza sijui nini. Si katika mafundisho ya Uislamu. Mafundisho ya Uislamu nakwambia msiba inakuwa ni sehemu ya kupata wewe mawaidha kwamba kumbe hata mimi kesho naweza nikafariki.
Sema unaona vitu vingi pale, ulijifunza naye baadhi ya vitu.
Mimi siku zote ni mtu ambaye napenda kujifunza na ni mimi mtu ambaye ni mtu mwenye imani na magopa Mwenyezi Mungu, najitahidi sana kuishi katika ile misingi ambayo imetufundisha dini yetu. Kwa hiyo msiba wa dadangu Dida ulikuwa ni sehemu ya mimi kuumia kama mtu kwanza namfahamu, lakini pia ni mtu ambaye hata kuwasiliana naye nawasiliana naye, ushanifahamu. Kwa hiyo mtu ambaye unawasiliana naye nadhani ukikutoka ni mtu na daa maskini kafariki, kwa ni mtu ambaye ni huzunika sana sana.
Sawa. Issa, ikitokea msanii mkubwa, like example Harmonize, ndio kaja kutangaza jambo la bwana Issa, mimi nataka kuoa, lakini kuoa kwangu mimi wewe ukinifanyia kitu fulani utakuwa umenirahisishia. Bwana, mimi nataka kuoa, lakini nataka unisaidie hata gari na nini. Kwa nafasi uliokuwa nayo na imani na dini uliokuwa nayo, unaweza kumsaidia kitu kama hicho Harmonize, kitu alichokuomba ile aoe?
Sasa mara nyingi unajua mtu akitaka kuwa anakuwa ameshajipanga Anakuwa amehakikisha kila kitu amekamilisha, ndo anaanza anataka kufunga ndoa. Lakini mwisho wa siku kuombwa kuna kutoa au kutokutoa. Ukitoa unapata fadhila ni safi, lakini usipotoa pia haupati dhambi. Na inategemea kitu alichokiomba ni kitu gani. Kama na uwezo, mimi ni mtu wa kutoa, nitampatia akakamilishe nusu ya dini, kwa sababu mwenye kuomba atakiwa apewe. Lakini mwisho wa siku mkitaka kuwa na unakuwa umeshajipanga, unaweza kufanya kila kitu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na kuna hili swala ambalo sisi wanahabari wengi nowadays tumeona la tofauti kwa mdogo wako. I don't know ni mdogo wako mwanao Doto. Doto sasa hivi amekuwa na busara naye kimtindo, yani kama kawa mpole hivi Doto. Shida ni nini? Hatujamzoea Doto yule ambaye kachangamka, unajua?
Unajua Doto siku zote ni mtu ambaye yuko, nyinyi tu mlikuwa mnamjua kwa ile makelele yake, lakini mtu ambaye ana hekima na busara, anajua kitu kibaya kipi kitu kizuri. Mimi nadhani mimi nataka kwanza achangamke vile vile. Akipoa tujamzoea hivyo. Nyinyi mnasemaje bwana?
Na
Asiyote mambo yake bwana. Achangamke, achachuke vile.
siku anajikuta kama profesa fulani hapo kama anakataa.
Ya nini bwana? Nitamuita nitamwambia mbona tuletee mambo yako? Sio kuzaa uchangamke, uchachawe. Wewe unatotea vipi bwana eti jamani? Jamani lazima alete mambo yake kama udambu udambu tulimzoea. Kwa yake bali.
Au kuna maneno umempa ya busara, au kuna kitu kizito alikutana nacho Doto.
Hamna, ni basi tu ameamua mwenyewe ajitwini vile, lakini mwisho wa siku hamna.
Au kutoka oe.
Mwisho wa siku lakini anafanya vizuri sana, ni mtu ambaye anafanya vizuri sana Doto.
Lakini watu wanasema zile mbona kama Doto na mimi sasa kwa Issa. Issa mstaarabu, Doto naye ikiwa mstaarabu. Tutapata wapi zile clip zenu zile?
Hawezi. Doto siku zote ni mtu ambaye ana makelele maheka heka. Labda watu wanasemaga tabia haijifichi. Kwa hiyo labda anaweka vimakucha itachomoza tu.
Yeah. Hivi nataka nifahamu karibu wako na Doto, mshia kutokea na sehemu kuna kuzungana, yani labda Doto ajaribu kukuzunguka kwenye biashara afu ukajua.
Hamna, tufanye hivyo. Sisi tunafanya biashara kwa upendo, kwa urafiki mkubwa, kwa hiyo ni kitu ambacho hatuna mashaka nacho. Maana tunaishi maisha yote, tunaendelea, tuna mwaka wa pili. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa.
Ni mwaka wa pili kumbe.
Tuna mwaka wa pili sasa hivi.
Okay. Nataka nifahamu kuzingwana kwenu na Doto. Mshia kufikia sehemu mkazingwana ile serious, mkapishana hata mwezi, mkawa kila mtu na stori zake.
Kwanza sisi siku zote hatujawahi kuzinguana. Ile ni utani tunaofanya. Ushanifahamu, mimi napenda utani. Na Doto najua mimi napenda utani. Kwa hiyo ile zote tunaga ni kama content, watu wafurahi, wafanye nini, lakini hamna.
Unajua kumind?
Tunagomana. Hatujawahi. Siwezi. Mimi siwezi kumind. Kwani mind wakati tunajua ndo kazi yetu tunafanya. Hapa tupo kazini.
Na kwa sababu unajua kuna mabosi hii kwa kweli naona tofauti. I don't know, lakini sijui sio kwamba Omari nikasema hivi Issa ana moyo gani? Ana moyo wa chuma nini mwamba? Haiwezekani yani mfanyakazi wako ana jina kuliko tajiri, yani kwamba jina la mfanyakazi na kampuni, jina la mfanyakazi ni kubwa sana. Kwa kuwa si una moyo gani brother? Unawezaje wezaje?
Sasa hapo sasa unataka uingilie mamlaka ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema anampa mtakaye. Umeelewa eh? Yaani Allah anasema anampa amtakaye. Kila mtu ameshakadiriwa riziki yake. Kwa hiyo riziki ya Doto amekadiriwa yeye vile, lakini hata mimi riziki yangu ya huku tambu moto imekadiriwa vile. Riziki ya Doto sisi hatuwezi kuichukua abadani, wala riziki yetu sisi Doto hawezi kuichukua. Umeelewa? Kwa hiyo Doto hata kama Allah amemkadiria awe mkubwa kabisa Tanzania, ndivyo atakapokuwa. Lakini kama sisi tumekadiria tubakie hivi hivi, tutakuwa hivi hivi, kwa hatuna cha kufanya, hawezi kusema kwa nini No.
Unajua kukasirika wala nini? Kuona wivu maybe.
Neema ya Allah akimpa mtu hawezi kukasirika. Ni labda wewe uwe una imani ya Mwenyezi Mungu. Sababu Mwenyezi Mungu anasema ukimwombea mwenzio 10, wewe atakupa 20. Kwa mimi kazi yangu mimi ni kumwombea kheri. Mimi nimemwambia mimi ndo mtu wa kwanza kumleta Doto, kuwatambulisha kwenye media. Doto alikuwa hajui Instagram, hajui ni ana maneno tu. Umeelewa? Kwa kama ningekuwa na wivu mimi ndo ningeleta wivu, lakini mimi ni mtu ambaye namwombea Kila siku afanikiwe juu. Nafurahi sana. Unajua mimi ni mtu ambaye nafurahi mtu wangu alitoka upande wangu naye anapopiga hatua kwenda mbele zaidi. Yeah.
Sawa. Sasa hivi unafanya mijengo Issa. Lakini tumechelewa sisi tumechelewa kujua ama umechelewa kuipublish hizi mambo mazee. Hivi ni kweli unavyofahamu mijengo ni kweli ambavyo tunavyoambiwaga hao ma-influencer wetu hawa mjengo wa bilioni 1.3? Ile mijengo waga kweli ni bilioni 1.3?
Sasa nyumba inategemea ramani, inategemea location, inategemea nini kupata thamani ya nyumba halisi. Na bahati mbaya wajenzi wengi wamekuwa wanadanganya. Umeshanifahamu eh? Kila nyumba inategemea na ramani na location nyumba iko wapi. Umeshanifahamu? Mwisho wa siku anapata nyumba thamani yake halisi. Kwa hiyo mambo ya ujenzi lazima tuseme kila tumbakishe kila mtu anavyojenga mwenyewe abaki na siri yake.
Ila hebu tuwe serious kidogo. Kwa nini mama? Ile nyumba ya Baba Levo ni bilioni 3 kwa kuiangalia na nyumba ya Mwijaku ni bilioni 1.2 kama unavyoangalia.
Wale sasa si watu ambao wanapenda kuongeza sifuri. Si unajua ni watu ambao wanatengeneza tu attention na kiki na nini. Lakini si thamani halisi ambao wanaohitaji. Na wanajua, hata na wewe unajua. Ni ile tu kwamba kuweka watu attention na nini. Bilioni 3 najua ni mradi huo eh. Kwa hiyo lakini mradi wa nyumba nyingi sana.
Bilioni 3 ni mradi wa nyumba nyingi.
Lakini mwisho wa siku ni watu ambao wanafanya vizuri, mimi na appreciate na waheshimu sana. Ukiona hata mwenzako anaweza kufanya kitu hata cha milioni 100, natakiwa umpe hongera, amejitahidi. Ushanifahamu? Kuna wengine hawezi kufanya, anapata fedha lakini anashindwa kufanya maendeleo kama yale. Kwa mimi nawapongeza sana kaka zangu, lakini naomba kwa Mwenyezi Mungu wafanye makubwa, hata yale wanayotamani sasa ya bilioni 3 kweli waje wayafanye.
Biashara ya kujenga nyumba na magari ipi ina stress sana?
Kila kitu unajua kina kitu kibaya na kizuri. Hakuna kitu ambacho utakifanya sasa upate kile kina kizuri chote. Hamna kitu kama hicho. Chochote kile kina ubaya, kina uzuri.
Ipi ambayo inakufanyaga ulale saa 8?
Hamna yote, hata ya magari ni lazima utakuwa unahakikisha umeyapata, yamekufikia. Kwa kila kitu ni kina ubaya wake na uzuri wake.
Okay. Sawa. Mimi nataka nifahamu kujenga, biashara ya kujenga mara nyingi watu wengi wanasema ni biashara ambayo mpaka mteja atokee, aridhike na nyumba, aridhike na nini, kama vile leo unakuwa unaiweka sana pending, yani kwamba uji lako inarudi lini. Upo katika hiyo situation ya kufanya kazi hizo. Ni kweli ambacho unachokiambiwa ni kile ambacho unakipitia wewe pia?
Sasa mimi kwanza watu wanashindwa kuelewa. Mimi najenga nyumba zangu mwenyewe kwa mapenzi yangu, sio nauza. Umenielewa?
Unajenga tu nyumba zako.
Za kwangu mimi zikae. Ukitaka wewe nikuuzie ndio uje umeipenda, uko ukinunua sawa, usiponunua ni sawa. Usimenielewa?
Wewe unajengaga tu nyumba zako mwenyewe.
Tofauti. Nisikilize. Tofauti na mtu anataka kujenga nyumba aiuze. Mimi najenga nyumba yangu, ndio maana ukija kukagua nyumba yangu imefuata sheria zote, ina viwango vyote, location za kitajiri. Umeshanielewa sijui hapo?
Location?
Za kitajiri. Kwa hiyo mimi najenga nyumba yangu, mimi sijengi kwa ajili nikuuzie. Ukitaka ununue haya, ukitaka uitaki iache, lakini mimi sijakwambia nataka kuiuza. Ushakwenda kwenye page yangu nimeandika nauza.
Ila zingatia neno location za kitajiri.
Wewe nishakwambia wapi bwana, bali mimi nauza nyumba. Mimi siuzi nyumba.
Sasa sisi tunazo kwamba watu Issa naye anajenga nyumba na kuuza. Tena Omari aliniambia.
Mimi gari ninazo. Nyumba na gari ninazo, nyumba ninazo. Lakini sio tu kwa ajili nauza. Ila ukiipenda na kuuzia.
Ukipenda.
Umeelewa? Haya.
Na hizo nyumba pengine uone kama nyumba zitakuwa nyingi sana Issa sasa. Tutakuwa na mijengo mingi Issa.
Sasa sio vibaya kama unapata riziki unaweka kwenye ardhi. Sheria zetu za nchi zinaturuhusu kabisa kufanya hivyo. Na tunashukuru sheria yetu ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria nzuri ya ardhi. Kwa hiyo haina kigezo cha hiyo.
Okay. Sawa, nataka tumalize na hili hapa. Neno la mwisho kuhusu mdogo wako Diamond yupo kwenye tuzo ya Grammy. By the way, umekuwa na influencer kubwa sana, tuwezi kuacha kukutaja Issa Tambu wauza magari ambao wana umaarufu wao mkubwa sana. Neno lolote la kumtia nguvu Diamond kwenye kinyang'anyiro hiki cha Grammy, kwa sababu kimesaba kibongobongo, wewe majibu pia utakuwa nayo. Kwa watu ambao wanashindana nao, majibu utakuwa nayo kichwani.
Kwanza mimi nampa hongera. Ukishaona mpaka watu wamekuweka kwenye kinyang'anyiro ni kwamba umeshapiga hatua. Hiyo ni hatua nyingine. Umesubutu, ushanifahamu. Kuchaguliwa tu kwanza tayari ni hatua nyingine kubwa. Kwa hiyo mimi nampa hongera, lakini mwisho wa siku namuombea kwa Mwenyezi Mungu, ikiwezekana tuzo irudi nyumbani. Mimi nitakuwa ni mtu wa kwanza.
Unaiona ikija?
Nisikilize sasa, mimi nitakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kulizungumzia hili. Sio tu kulizungumzia, na kuna namna kulifanya iweze kupatikana. Mimi naweza nikashiriki kama kupiga matuzo mimi napiga, sina shida kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenifurahisha sana sana. Akishinda Nasibu imeshinda Tanzania. Amechaguliwa Nasibu, imechaguliwa Tanzania. Inasemekana ni Tanzania, katoka msanii kutoka Tanzania. Kwa hiyo ni kitu kikubwa cha kuunga mkono, sio cha kuunga mkono, cha kusapotiwa kweli kweli. Kuanzia mimi, nyinyi watu wa media na yoyote yule Mtanzania mwenye kupenda maendeleo ya nchi yake.
Yeah.
Sawa. Brother Issa, mimi nakushukuru bana kwa time yako, lolote la kuambia Tanzania.
Mimi bwana na cha kuambia Watanzania zaidi nawashukuru sana, wamekuwa wametusupport na kutuunga mkono. Lakini kipindi hichi tupo kwenye kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa na tayari daftari la uandikishaji wa wapigaji wa kura lipo nchi nzima sasa hivi. Nadhani wajitokeze kwa wakazi wa maeneo husika, tuchumie fursa hii kuchagua viongozi ambao watatuongoza kwa miaka 5 hasa wa hizi serikali za mitaa. Kupiga kura ni haki yako wewe Mtanzania, usipoteze hii haki. Kwa hiyo nadhani tutumie muda huu vizuri kama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan alivyosema, tutumie njia hii kuchagua wale viongozi ambao watatuongoza kwa miaka 5 kwa nafasi ya serikali za mitaa. Mimi nawakaribisha sana Tambuu Motors, tupo Kinondoni Studio.